Serikali imewataka watumiaji wa mitandao kuhakikisha kwamba wanakuwa makini na utumiaji wa huduma hizo ili kujikinga na mashambulizi ya uhalifu wa kimtandao unaoikabili dunia kwa sasa. James Latu yeye ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Saleh Masud.
Ukuaji wa sekta ya mawasiliano ulimwenguni umekuja sambamba na changamoto zake, ikiwemo suala la uhalifu wa kimtandao. Katika juhudi za kukabiliana na changamoto hiyo, wadau wa masuala ya mtandao nchini kwa kushirikiana na Jumuiya ya Madola wamekutana jijini Dar es Salaam katika mkutano wa kujadili usalama katika mitandao. Profesa Faustin Kamuzora ni katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, anabainisha mikakati ya serikali.
Tunashirikiana na wenzetu wa Commonwealth ambao hii ni mara ya pili wamekuja, tunashirikiana nao kutengeneza mpango mkakati wa usalama kwenye matumizi ya TEHAMA. Na sisi tumejipa muda kwamba mwezi wa 10 tutakuwa na angalau na rasimu ya huo mpango mkakati.
Aidha, Profesa Kamuzora akaeleza ukubwa wa tatizo ulivyo.
Sasa hivi mtu anaweza akakushambulia hata kama yuko nje ya nchi yako. Sasa kufanya hivyo tunahitaji kuwalinda Watanzania, tunahitaji kulinda taasisi zetu kuhakikisha kwamba hakuna mtu mbaya ambaye anaweza akatushambulia.
Joshua Mwangasa ni mratibu msaidizi wa Jeshi la Polisi kitengo cha usalama wa mtandao, ambaye anawataka wananchi kutoa taarifa pindi wanapoona mambo yanakwenda ndivyo sivyo.
Haya makosa ni makosa kama makosa zamani, na taratibu za kuripoti makosa yanaeleweka kwamba unapopata taarifa au kosa lolote lazima uende kituo cha polisi, unaripoti pale, baadaye inafunguliwa file case.